Silaha mojawapo ambayo shetani anaitumia sana ni kuwapa watu mashaka, kuwapa kutilia shaka neno la Mungu. Hii ndio kanuni moja kubwa ya kwanza ambayo shetani anaitumia. Hata alipoingia bustani ya Edeni alitumia hii. Alisema ati hivi ndivyo Mungu alivyowaambia, 1 2 3. Aliwapa watilie mashaka neno la Mungu. Na ukishatilia shaka neno la Mungu, imani iliyokuwa imejengeka ndani yako inapotea. Kwa shetani anachotafuta, kila namna anayotafuta ni kuhakikisha anapoteza imani yake, kwa sababu anajua ukipoteza imani nchi yako ya ahadi hautaiona. Kwa shetani akiweza kukupa pancha ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo wako, ukapoteza imani yako kwako, unakuwa ni mateka wa kwake, unakuwa ni mateka wa kwake. Ni mpaka umepoteza imani kwanza ndipo unapokuwa wa kushindwa kwanza. Hauwezi kushindwa mpaka umepoteza imani. Ushindi unakuwa upande wako mpaka kwanza imani inapopotea. Kwa haijapotea ushindi ni lazima. Ikipotea hamna ushindi. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 na 8. Kwamba akiomba aombe kwa imani. Aombe kwa imani. Sababu usipoomba kwa imani ni sana upepo na unachukua huku na huku na upepo. Lakini pia nasema mtu mwenye nia mbili asitarajie kwamba atapata kitu kutoka kwa Bwana. Mtu mwenye nia mbili. Hiyo inaonyesha kwamba kama hauna imani unakuwa defenseless. Unakuwa hauna ulinzi. Unakuwa hauna wigo uliokuzunguka. Unakuwa hauna mahali ambapo unaweza kujificha. Unakuwa uko exposed. Unakuwa umetolewa kwenye mawindo ya adui.
Amen.
Maana nini? Unatengwa na baraka za Mungu. Unatengwa na urithi. Kwa sababu anasema mtu mwenye nia mbili asitegemee kwamba atapata kitu kutoka kwa Bwana. Utaelewa kwa nini si shetani kitu kimoja anachokifanya. Atatoa nguvu yake yote, muda wake wote, rasilimali zake zote kuhakikisha mtu hapati imani ndani ya moyo wake. Kitu kikubwa ambacho atakifanya cha kwanza kabisa adui ni kutumia rasilimali zozote alizonazo, kutumia uwezo wote alionao, kutumia nguvu yote alionayo na muda wake wote kuhakikisha imani haingii ndani ya mtu. Ili nini? Ili kuendelea kuweka milima ndani ya kwenye maisha ya mtu. Sababu Marko 11 mstari wa 23 anasema, inasemaje? Amin amin nawaambia, mtu akiwaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake. Kumbuka huyo huku Yakobo anatuambia mtu mwenye mashaka ni kama vile anayechuana upepo. Wala asione shaka moyoni mwake, bali aamini kwamba ayasemayo yametukia, nayo yatakuwa yake. Kwa hayawi yake mpaka kwanza ameamini na mashaka hayamo ndani yake. Kwa shetani anajua anachokitafuta kitu kikubwa cha kwanza ni kuhakikisha imani. Kwa atatumia rasilimali alizonazo, atatumia nguvu zake zote, atatumia kila kitu alichonacho kwenye mazingira ya kwake ili kuhakikisha imani haijengeki ndani ya mtu. Ndio maana anasema kwamba ikiwa injili imesitirika ni kwa hao wanaopotea ambao amepofusha fikra zao Mungu wa dunia hii, amepofusha fikra zao wasione nuru ya injili, isiwazukie nuru ya injili. Kwa sababu ikiwazukia ndani yao wanapata imani, na wakipata imani wanapokea kila kitu ambacho wanataka kukipokea. Kwa hiyo hii inatupa kujua nini? Kitu cha kwanza ambacho shetani anakichukia kuliko vyote, hachukii mtu kuokoka, anachukia imani kuingia ndani ya mtu. Sababu hata wokovu ni kwa imani. Anasema injili imesitirika kwa hao wanaopotea ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao isiwazukie nuru ya injili wakaokoka. Kwa anajua ikizuka nuru ya injili ndani yao make wanaamini. Sababu anasema mtu kwa moyo huamini hata kupata haki, na kwa kinywa kile kupata wokovu. Kwa imani, wokovu ni kwa moyo mtu anaamini anapata haki ya kuokoka. Anakiri kwa kinywa anapata ule wokovu. Kwa ana blind mind ili nini? Imani sijengeke ndani. Kwa adui namba moja wa shetani sio kwa wokovu. Adui namba moja wa shetani ni imani. Sababu imani ndio inampa mtu kuokoka. Sababu kuokoka sio tu kwamba nimeongoza sala ya toba. Ukiongoza sala ya toba bila imani, bila kuamini, sio kwamba umeokoka. Wokovu sio kusema kwamba mimi nimeokoka. Hata kusema asubuhi hadi jioni, mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 12, miaka yote maisha yako yote ukasema, ila kama ndani ya moyo wako hujaokoka kweli kweli, utaenda haujaokoka tu. Mungu anajua. Kwa sababu ila kwa imani ndipo tunaokoka. Tunampokea Mungu kwa imani. Wokovu ni kwa njia ya imani. Kwa adui namba moja wa shetani ni imani, sio wokovu. Adui namba Moja wa shetani ni imani, sio mafanikio ya kwako, sio kutembea kwako na Mungu, sababu anajua imani ikijengeka ndani yako utatembea na Mungu tu. Imani ikijengeka ndani yako utapata unachokipata. Imani ikijengeka ndani yako utakaa na Mungu. Imani ikijengeka ndani yako utakaa kwenye njia ya Mungu. Imani ikijengeka ndani yako wewe na Mungu mnakuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo silaha namba moja kubwa ambayo shetani anaiogopa ni imani. Shetani anaogopa imani yako, haogopi ulivyo navyo kwenye maisha yako. Kwa sababu adui namba moja, ndio maana anatafuta haki juu chini kuweka doubt kwenye neno la Mungu ili lisikuzalie imani ndani yake. Na ndicho alichofanya kwa Adam na Eva. Asema ati aliquestion neno la Mungu. Na akamwambia wala sio hivyo. Mungu amemwambia hivyo kwa sababu anajua mkila mtakuwa kama yeye. Wakapoteza imani juu ya neno ambalo walipewa, wakaenda kwenye kitu kingine ambacho adui amewasemesha. Imani ndio adui namba moja wa shetani, ndio silaha kubwa ambayo anaikimbia. Ndio maana nasema huwa kwamba zaidi ya yote chukua ngao ya imani, sababu anajua ukishachukua ngao ya imani hakuna mshale wako ambao utaurusha utakupata. Anasema ili muweze kuizima mishale yote, mishale yote, maana hakuna hata mshale mmoja ambao utapenya mahali ambapo kuna imani imesimama. Ndio maana anapambana juu chini mchana na usiku kuhakikisha haupati imani.